Jina naitwa Joel Charles Ndetoson, diwani wa kata ya Kishapu. Tumeona shughuli mbalimbali za kimaendeleo ambazo zinafanyika katika kata yetu ya Kishapu, na tumetembea tukiwa na kamati ya siasa ya kata kuona miradi mbalimbali ambayo tumeweza kupewa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tulianzia kwenye sekondari ya Isoso, tumeangalia tuna choo ambacho kimekamilika, na lakini pia tukaenda shule ya msingi Mabusiga, tumeona kuna darasa ambalo tulipewa fedha jumla shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya ukamilishaji. Lakini pia tumetembelea kwenye barabara ya Isoso Mabusiga ambayo pia na yenyewe ilipokea fedha jumla milioni 32 kutoka serikali kuu. Tukaenda kwenye kituo cha walimu, kituo cha Munze shule ya msingi ambako wao walipokea jumla shilingi milioni 25. Kweli mradi umekamilika, imebakia tu kuingiza furniture. Na baada hapo tukaona mradi wa usambazaji wa maji kutoka Majengo, kitongoji cha Majengo kwenda kwenye kitongoji cha Liandu mpaka Magusa. Mradi huo unagharimu jumla shilingi milioni 6,700,000, na mpaka sasa huko zaidi ya asilimia 80 wako wanatandaza bomba, imebakia kwa ajili ya kuweka tugati za uchotaji wa maji. Lakini pia tukaenda kwenye mnada wa Munze kuona ujenzi wa choo unaendelea vizuri, na sasa hivi uko kwenye hatua ya shimo tayari, pale imeshafunikwa na lipu imewekwa. Lakini pia tukaangalia mradi wa barabara kutoka Mwasere kwenda Mwamagembe. Mradi huo tayari uko kwenye zaidi ya asilimia 92. Kinachobakia ni ukamilishaji tu wa daraja la chini moja, lakini makalavati na molam na kila kitu kimeshakamilika. Baada hapo tumeenda hospitali ya Jakaya Mrisho Kikwete, hospitali ya wilaya ya Kishapu. Hospitali hii kwa kweli tunampongeza sana mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya ya kuhakikisha anatatua changamoto za wananchi. Na kupitia hadhira hii naomba ni mshukuru sana kwa sababu pale tulipokea fedha jumla awamu ya kwanza bilioni 1.3. Kuna majengo matano pale, jengo la maabara, jengo la mionzi, wodi ya watoto, wodi ya mama na mtoto, lakini pia tukapokea kwa ajili ya jengo la dharura. Lakini pia hapa juzi tumepokea milioni 500. Fedha hizo ni kwa ajili ya ujenzi wa bohari ya dawa, ujenzi wa jengo la kufulia, ujenzi wa power house, jengo kwa ajili ya kufua umeme wa generator, lakini pia na zile walkway zile za kuunganisha jengo moja kwenda jengo lingine, na yenyewe ujenzi uko kwa zaidi ya asilimia 80. Lakini pia naangalia na vifaa ambavyo tumepokea kwa jengo la dharura, tumepokea vifaa vya kisasa kabisa. Nafikiri sasa hivi kuna huduma ambazo zinatolewa haina hata haja ya kwenda hospitali ya rufaa ya Bugando wala kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa. Huduma zote zinapatikana hapa, kuna vifaa vya kutosha na nani ya upasuaji na tuna upasuaji mdogo mdogo na mkubwa unafanyika katika hospitali hii. Kwa kweli mama yetu anafanya kazi kubwa, kwa lugha ya kisasa tunaita anaupiga mwingi. Lakini pia mwisho tumemalizia kwenye shule ya sekondari ya Kishapu. Hapa tumepokea jumla shilingi milioni 192. Tunajenga madarasa mawili na ofisi moja kwa mjengo wa kisasa, lakini bweni moja la watoto, lakini pia ukamilishaji wa bweni jingine ambalo lilikuwa limeshaanza kujengwa, lakini pia tunajenga na choo matundu 6. Fedha hizo mpaka sasa hivi kwenye ujenzi huko zaidi ya asilimia 52. Kazi inaenda kubwa sana. Na pia nichukue hadhira hii kuwashukuru pia Barrick Gold Mining kwa ufadhili wa fedha zaidi ya shilingi milioni 167 ambazo wameweza kutupa wao kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zile. Lakini mwisho wa yote ni kazi kubwa ambayo tumeiona sasa mama yetu anaifanya katika kuhakikisha anaboresha elimu, afya, miundombinu, maji na mambo mengine. Hii inamsaidia sasa Tanzania kuondokana na changamoto zile ambazo zilikuwa zimetushinda kwa muda mrefu. Nimpongeze sana na nimshukuru sana. Asante.